Wema.
Kwema, mambo vipi?
Shwari.
Shwari, mambo zaidi.
Umeenjoy?
Ya, nimeenjoy. Mimi nafikiri event ilikuwa kubwa. Waandishi mmeona, mmeshuhudia namna ambavyo toka saa 4 asubuhi mpaka saa hizi saa 12. Mimi nafikiri kila jambo limekwenda vizuri, kila jambo limekwenda sawa sawa. Nawapongeza sana wana Simba wa Mbagala kwa namna ambavyo wametoa support, namna ambavyo walivyotupokea. Kikubwa nao tiketi wamechukua, lakini waambie tu tiketi bado zipo, tuendelee kukata ili kwenda kuisupport timu yetu kesho inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tutapata matokeo, tutapata pointi 6, tutasogea pale juu kileleni.
Sawa. Ukiwa umeweka bendera ya Tanzania maana yake una support kila timu ambayo inatokea Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Nakosea?
Hapana, unakosea. Niko hapa kuisupport Simba Sports. Najua Simba ya Tanzania na inasimama kwa mujibu wa bendera ya Tanzania, ndio maana niko bendera ya Tanzania.
Hakuna Tanzania Simba.
Hapa Tanzania Simba tu shekhe. Tanzania.
Kwa kilichotokea kule Kongo una msaada nacho.
Hapana. Sikuomba dua la namna hiyo, msio mnafiki.
Okay.
Sikuomba dua la namna hiyo.
Okay. Dua lako lilikuwaje?
Dua langu lilikuwa Yanga apoteze mechi.
Hajapoteza.
Nimetaka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hapangiwi. Mwenyezi Mungu kila mmoja anaomba.
Umeumia?
Nimeumia, mimi nitaka Dar es Salaam Africans apoteze kabisa mechi. Yeah.
Haijawa hivyo.
Haijawa hivyo, lakini ndio mpira. Lakini Waswahili wanasema hata ukipaka mafuta mjini wendi shehe.
Okay.
Kuna muda mwingine unaweza ukavaa ukapendeza ukapaka mafuta, alafu mtu mzima akakwambia bwana safari wewe haumo.
Sawa, lakini kwa mujibu wa ambao wametazama mchezo, walikuwa na mchezo mzuri uwanjani. Unakubali hilo?
Siwezi kukubali hilo. Siwezi kukubali kwa sababu miaka miwili iliyopita Dar es Salaam Africans alipata matokeo mazuri katika uwanja wa Mazembe.
Ndio.
Lakini mwaka huu hakupata matokeo mazuri. Utaniambiaje alikuwa na performance nzuri?
Ndio. Hajafungwa lakini.
Sawa, hajafungwa, lakini performance sio nzuri, alichukua point 3 pale mwaka juzi. Mwaka huu ameacha moja. Leo ukipiga mahesabu kati ya Mazembe na Dar es Salaam Africans, ukichukua mechi ile iliyopita miaka miwili, nani ameapprove, nani ameshuka?
Mimi nikuulize wewe.
Wewe nisaidie. Mazembe alipo no. Unajua shida ya waandishi, twendeni step by step.
By step, Kwa saka, sawa.
Sako kwa bako. Si ndio?
Nakuelewa.
Mechi iliyopita miaka miwili, Dar es Salaam Africans alipata point 3 dhidi ya nani?
Ya Mazembe.
Mazembe. Mwaka huu Yanga anakwenda anapata suruhu. Nani ameapprove, nani ameshuka?
Anapata sare.
Amepata sare, nani amepanda, nani ameshuka?
Hilo niambie wewe sasa kwa mtazamo wako, nani kapanda nani
Mimi siwezi kusema kwa sababu kumbukumbu nzuri sina, nikumbushe wewe.
na mimi sina.
Basi ukipaka mafuta mjini wendi.
Kwa hiyo tufanye kama mimi sina na wewe.
Tuyamalize kama alivyokuwa wewe, una na mimi sina.
Kuendeshaje?
Ngoma suluhu kama alivyopata Yanga 1-1 hiyo.
Lakini possibility yao kwenda hatua inayofuata robo finali.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Japokuwa mtani amepata matokeo ya suruhu, lakini bado yuko chini katika kundi lake.
Ana alama moja.
Leo ana alama moja, ana goli moja, lakini kafungwa magoli 5.
Ndio. Yes, 2 2 1 ndio.
Mimi brother sikwambii takwimu za kubabaisha. Na sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo bado yuko wapi?
Unazo? Yuko chini.
Yuko chini. Maana yake ukigawa katika kundi lake lile kwenye timu 4 anakwenda mjini.
Mimi sijui.
Wewe Mpenja, acha mambo yako wewe.
Mimi sijui, kwani lazima nikubali?
Hata ukipaka mafuta blaza mjini wendi.
Sawa. Nyie kesho mna kibarua kwa dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Sfaxien. Mjini mnaenda?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mjini tunakwenda. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi. Muda si mrefu mliongea na Mwalimu Fadlu. Yeye ndo anaandaa kikosi kitaaluma. Sisi mashabiki kazi yetu kwenda kushangilia, kwenda kusupport. Naamini kwa namna ambavyo watu wanajua, wachezaji wanajua malengo ya klabu yetu. Naamini kwamba kesho tutakwenda kupambana na jasho na damu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri, matokeo ambayo yatatengeneza matumaini mazuri ya kwenda kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika. Sisi ni timu kubwa, sisi ni timu bora, tunajua kutumia matumizi mazuri katika uwanja wa nyumbani. Inshallah kesho tuko katika Kango, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa atoki, Al Ahly kafia pale, kaje AS Vita kafia pale, na hawa CN nani mnaita?
Sfaxien.
Wanakufia kwa Mkapa.
Kuna huu msemo wanaotumia sana. Wanasema usifananishe kifo na usingizi.
Ni kweli. Kifo na usingizi havifanani. Lakini kitamu nini?
Usingizi. Kwa usingizi ni nyie. Na kifo ni nani sasa?
Nenda mkamuulize. Kati ya usingizi na kifo usifananishe kweli, kitamu nini?
Okay. Wao wako ligi ya mabingwa, wenyewe mko shirikisho, ndo maana yao.
Sawa, inawezekana. Ligi ya mabingwa sasa hivi vibanda umiza shilingi 500. Shirikisho vibanda umiza buku, wauliza wale wameingia bei gani kuitazama Yanga? 500.
Alafu na shirikisho.
Shirikisho buku.
Nani kapitisha hiyo?
Unaniuliza mimi, waulize vyenye vibanda umiza.
Wewe una kibanda?
Nenda kamuuliza Ujuku.
Ujugu ndo kaeka hiyo kumbe. Au atoka shabiki wa Simba lazima.
No, hadhi. Hadhi. Leo hawezi mtu akatoa shilingi 500 akaenda kuiangalia timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi.
Na ndio maana vibanda umiza kwenda kuangalia timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika ni 1000.
Nakuelewa.
Kwani hakuna kina watu wanaitwa kina Salma lakini wafagizo barabarani?
Wapo. Kwani Salma? Kwani umetaja na hilo?
Najua wewe ndugu yangu Mpenja. Yes.
Sawa. Hoja kubwa hapa Kisugu inazungumza ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ni migumu. Ukiangalia aina ya timu ambazo zinakutana kule. Ukija kwenye kombe la shirikisho Afrika, kuna timu ambazo kwa namna moja au nyingine unaweza kuita daraja B. Hata ukiangalia kwenye ligi ambazo zinashiriki ni timu ambazo hazijawa mabingwa wa ligi husika. Lakini kwenye ligi ya mabingwa wanakutana watu ambao ni mabingwa wa ligi husika kwa mataifa yaliyotoka. Kwako nafikiri hii inaweza kuwa ni hoja.
Inaweza ikawa hoja lakini pia isiwe katika hoja kwa sababu iko hivi. Kuna muda mwingine mtu anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya fluke. Mtu anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya fluke. Sasa huyu lazima anakwenda kwenye ligi ya nini? Ligi ya mabingwa. Sio maana vizuri. Leo unaweza ukaangalia kuna watu wanashiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna watu wanacheza shirikisho barani Afrika. Lakini ukamkuta mtu ambaye anacheza shirikisho barani Afrika, ukaenda kuangalia kwenye rekodi ya CAF unamkuta yuko juu. Na ukitaka kujua hili, nenda kaangalie Simba unakuta ya 6. Nenda kamwangalie Zamalek ya Misri, unamkuta ya ngapi? Ya 4. Maana yake nini? Maana yake kuna muda mwingine mtu anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya fluke.
Okay.
Yes.
Misimu mitatu flu.
Inawezekana pia. Nani misimu mitatu nazungumzia?
Utani wako.
Klabu vitano tu kwenye bara la Afrika. Kaangalia rekodi, vilabu vitano tu ndio vilivyocheza robo finali mfululizo wa shirika la klabu bingwa bara la Afrika. Simba imo. Hao unaopata hesabu hiyo umepata wapi?
Nakuelewa.
Vitano. Na ndio maana sisi hatujawahi kuchukua ubingwa barani Afrika, lakini kwa sababu tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara 5 mfululizo, maksi zetu zimekuwa nzuri. Leo tuko wa 7 kwa ubora katika bara Afrika, kwenye vilabu 810 kwenye bara zima Afrika, kwenye nchi 54 ni wanachama wa CAF. Brother, si wa 7. Piga saluti tupe heshima mwandishi, piga saluti tupe heshima.
Sio haba. Hongereni. Inatosha hiyo. Nimefurahi sana Kisugu leo.
Nami nimefurahi sana, niwapongeze sana Mpenja TV. Kiukweli na appreciate, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri na mmeingia kwenye top 10 ili kuonyesha namna ambavyo mnavyopambana.
Tunakubali.
Kikubwa niwashukuru sana, niwaombee sana. Karibuni kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa muje kuangalia burudani.
Kuna ombi kule umepewa.
Naam.
Wanaomba upange kikosi.
Panga kikosi, mjomba, panga kesho, mwambie maliza kikosi kesho.
Panga kikosi. Wanaomba wapangie, wanaomba. Ile ni ombi Kisugu kwa heshima.
Kesho naingia na kaa.
Kwa heshima wana kwa heshima wana Simba.
Huyu bwana mimi namfahamu, ni Simba mwenzangu. Anaipenda Simba kutoka moyoni.
Moyoni.
Lakini Simba unapozungumzia imegawanyika katika matabaka yake. Maana yake katika mtaalamu wa kuweza kupanga kikosi na mwalimu Fadlu. Simba kwa ukubwa wake, leo mimi naweza nikatamani leo fullback atacheza fulani, kumbe mwalimu anaamka na fulani.
Amweka fulani.
Kwa hiyo nimuombe tu mwana Simba mwenzangu aendelee kuwa mvumilivu, achukue tiketi yake. Tukutane kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazi ya kikosi tumwachie Fadlu. Atalizika kesho, atamuona Ateba dakika 7 anapokea pasi kutoka kwa Fabius Ngoma. Ngoma ile watu wafanyaje?
Mkwala wewe mwenye spidi wewe vipi baba?
Ashangilie.
Kesho
Shukrani sana.
Asante sana.
na nini?